Ngozi ya mbuzi, manyoya ya kuku na hata wakati mwingine mchanga ndio wasichana wa eneo hili la Marigat hutumia siku zao za hedhi.
Ilikuwa Jumapili tarehe 6, halafu ilikuwa 2010. Halafu nilikuwa nikichuna kuni kule mlima huko. Halafu saa hiyo sasa nilipoenda kukojoa nikakuta basi damu.
Siku ambayo ilibadilisha mkondo wa maisha yake, na kila siku wakati wa hedhi Nekenpeiyan hakuruhusiwa kutangamana na yeyote yule.
Aliniambia tu inakuanga hivyo, halafu isionekane na wanaume, hata baba yako asione, juu ni nini ni mbaya kimila yetu.
Kwa muda wa siku 5 au zaidi alilazimika kujipa hifadhi kwenye huu mchanga ili mradi tu asichafue nguo.
Tunaenda kuchota mchangarawe kwa huko mtoni, halafu unakuja unamwagia chini hapo, unakuja tu kukalia usiku, unakaa bila nguo yoyote, unakuja tu kukaa hapo chini. Halafu asubuhi unaamka mapema unafagia nyumba, lakini unaleta hiyo mchanga kama hakuna mwenye ako nyumbani, hata mama asione, hata baba asione.
Asijue kwamba huenda akawa anahatarisha afya yake, lakini ni mbinu ambayo haikuchukua muda mwingi.
Akaniambia ataenda kuniombea nguo sijui ya exam, juu mwalimu alisema hataki tena mwenye anachelewa kwa shule.
Na hadi siku hiyo Nakenpeiyan anafunga safari kila mwezi wakati anakaribia siku zake za hedhi, hulazimika kuomba kifaa kitakachomsaidia. Na hapa anatueleza jinsi anavyotumia ngozi hii ya mbuzi iliyokaushwa na kupakwa mafuta.
Inakwaruza mtu, inakuchoma choma. Hii ngozi sasa hakuna kenye ina absorb, inaweza pita hapa ipite hapa ikupitie kwa nguo na ni aibu sana.
Lakini atakapomaliza hedhi itambidi arudishe ngozi hii, kwani mila na desturi za wakazi wa hapa, anayepaswa kuwa na ngozi ni mwanamke aliyeolewa. Katika kijiji kingine cha Loropil, msichana huyu tutamwita Chebaibai. Ana uwezo wa kupata ngozi na badala yake yeye hutumia manyoya ya kuku,
Huwa ikifikanga hiyo menstruation period nina nini? Ninapanga, ninatoa kwa kuku ama saa zingine tunachinja kuku. Sasa tukichinja kuku ninaeka hizo vitu. Sasa kuweka ni baadaye ni kaza imefika na natoa alafu ninapanga.
huku akijua hatoenda shule hadi pale atakapomaliza siku zake.
Ninakaa one week kwa nyumbani. Sababu zingine inaweza pita. Sasa naeza na tunakaa na boys kwa darasa. Sasa itakuwa aibu.
Wasichana hawa ni miongoni mwa wasichana milioni 2.5 wanaohitaji msaada wa taulo za sodo. Sivyo, matokeo kama haya kwa wasichana hawa huenda yakasalia tu kuwa hadithi iwapo wataendelea kukosa shule, suala ambalo limeonekana kughadhabisha walimu.
At times I'm ashamed to talk about it because I didn't know in this country there are such like things being used.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Marigat.